Affairs. Na tulizunguka Kenya nzima, tulikuja mpaka hapa Bungoma na tukawaambia tutawatoa bottom, tuwalete wapi? Tulisema tutawatoa bottom tuwalete, na hiyo maneno mnaona inafanyika kweli? Sisi wakati mlitutuma kule bunge, mlitutuma tuende kuwatetea nyinyi wananchi, lakini kuna wabunge wengine walienda kule kuenda kutetea William Ruto. Kazi ya William Ruto ni kuongeza ushuru na kunyanyasa wananchi, na ndio sababu sisi kama Wakenya, sisi kama Team Ground tumesema hata kama baba ako busy na campaign ya kutafuta kura ya kule Africa Union, sisi kama Team Ground lazima tutasimama wima tuweze kuendelea wananchi. Ni makosa tukipigania wananchi? Ni makosa tukipigania wananchi? Imagine serikali inajipanga, inaenda kucollect kinyesi ya farasi, kinyesi ya punda, inachanganya na mchanga, inawaletea kama mbolea. Hiyo ni serikali inafaa kuwa kwenye uongozi kweli? Na leo ningependa kusema hivi, serikali ya William Ruto, if you are not dealing with Mithika Linturi, it means you as the president are part of the scheme to swindle and defraud Kenyans of their hard-earned money in this republic. Sivyo? Kama rais amchukulii hatua, kwa hivyo yeye pia ako katika hiyo deal, sivyo? Na rais anapewa intelligence kila wakati na NIS, haezi kosa kujua mambo haya yalikuwa yanafanyika. Najua wamekasirika, Wakenya wamegundua ukora yao, na sasa ndio nawaambia hivi, nyinyi wananchi wa Bungoma, nataka kuwaambia hivi, mimi nilikuwa advisor wa William Ruto. Wakati niligundua yeye ni mtu aina gani, nilitoroka nikaingia ODM na nikachaguliwa kama mjumbe. Na sasa nataka niwaambie hivi, William Ruto kazi yake sasa ni kupora mali ya wananchi. Apore mali ya wananchi ili akuje kuwanunua nyinyi wote 2027. Mtakubali hiyo maneno? Na William Ruto akichaguliwa mara ya pili, kama saa hii anaongeza ushuru vile anataka, akichaguliwa mara ya pili ila hahitaji tena kuwaomba kura, mnafikiri atawafanya nini nyinyi? Si atawamaliza? Na ile anataka kufanya ni aingie mara ya pili. Imagine serikali inajipanga, inaenda kucollect kinyesi ya farasi, kinyesi ya punda, inachanganya na mchanga, inawaletea kama mbolea. Hiyo ni serikali inafaa kuwa kwenye uongozi kweli? Na leo ningependa kusema hivi, serikali ya William Ruto, if you are not dealing with Mithika Linturi, it means you as the president are part of the scheme to swindle and defraud Kenyans of their hard-earned money in this republic. Sivyo? Kama rais amchukulii hatua, kwa hivyo yeye pia ako katika hiyo deal, sivyo? Na rais anapewa intelligence kila wakati na NIS, haezi kosa kujua mambo haya yalikuwa yanafanyika. Najua wamekasirika, Wakenya wamegundua ukora yao, na sasa ndio nawaambia hivi, nyinyi wananchi wa Bungoma, nataka kuwaambia hivi, mimi nilikuwa advisor wa William Ruto. Wakati niligundua yeye ni mtu aina gani, nilitoroka nikaingia ODM na nikachaguliwa kama mjumbe. Na sasa nataka niwaambie hivi, William Ruto kazi yake sasa ni kupora mali ya wananchi. Apore mali ya wananchi ili akuje kuwanunua nyinyi wote 2027. Mtakubali hiyo maneno? Na William Ruto akichaguliwa mara ya pili, kama saa hii anaongeza ushuru vile anataka, akichaguliwa mara ya pili ila hahitaji tena kuwaomba kura, mnafikiri atawafanya nini nyinyi? Si atawamaliza? Na ile anataka kufanya ni aingie mara ya pili.